Au jambo popote pale unaponiangalia. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili. Kanye West amshangaza Ellen DeGeneres katika Ellen DeGeneres Show. Leonardo DiCaprio atumia dola 18,000 kumnunulia mama yake pochi aina ya Chanel. Charlie Sheen anaamini anaidai FX Show dola milioni 40. Justin Bieber ashtakiwa kwa dola 650,000, makubwa hayo. Angelina Jolie amkosoa vikali Donald Trump mtazamo wake kuhusu suala la Waislamu. Jay-Z na Beyonce wamerekodi kwa siri albamu yao ya pamoja. Kanye West, celebrity anayefahamika sana kwa kutoa maneno makali kwenye mitandao ya kijamii au jukwani anapokuwa kwenye onyesho lake, lakini hivi majuzi tu aliushangaza umma na pia mwenyeji wake aliyemwalika huko studio. Ninamzungumzia Ellen DeGeneres, ambapo kwa takriban dakika 8 alimwacha Ellen na watazamaji wakiduaa pale Kanye West alipozungumza kila kitu kuhusu maisha yake kimaisha hadi kufikia kuwa mmoja wa watu mashuhuri katika historia. Katika kuhangaika huko, amefanya watu waamini kwamba masuala ya fasheni ni muhimu kama ilivyo kwenye masuala mengine ya mazingira. Haikuishia hapo, celebrity huyo aligusia pia masuala ya rangi, nina maanisha ngozi nyeusi na nyeupe, akisema mawazo yake ni kutaka kuona masuala ya rangi yanaisha ndani ya kipindi hiki bora cha miaka 100. Aliendelea kusema kwamba anaona umuhimu katika kuthamini kila mtu kuweza kushuhudia maisha mazuri zaidi. Leonardo DiCaprio amekuwa gumzo hivi sasa. Kwa mujibu wa gazeti la New York Post, celebrity huyo alinunua pochi kwenye mnada aina Chanel kwa dola 18,100 ikiwa ni zawadi kwa mama yake mzazi. Ni masuala ya Mother's Day gift. Iliripotiwa kwenye gala hiyo kwamba kitita cha fedha alichotumia kimemfanya aonekane ni mtu mwenye ukarimu na anayejali sana wengine. Na kiukweli mama yake DiCaprio anastahili hayo yote, na kama bila shaka anastahili hiyo, unadhani kama si mama DiCaprio angekuwa katika maisha aliyokuwa nayo haya? Haya, kama ulivyoshuhudia katika movie ya Titanic, amesifika vizuri sana. Hawa ni macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa katika mwezi huu wa Mei. Octavia Spencer anagonga miaka 46. Maxwell anagonga miaka 43. Lenny Kravitz anagonga miaka 52. Royalty Brown anagonga miaka 2, ni mtoto wa celebrity Chris Brown. Charlie Sheen anashutumu shirika la FX kwa kutomlipa takriban dola milioni 30 au 40 kwa mkataba wa kutangaza kipindi maalum kupitia vyombo mbalimbali vya habari, akidai bado hajaona ndururu yeyote kutokana na mkataba huo. Sheen anaripotiwa kumiliki kiasi cha asilimia 30 ya show ambayo hivi sasa inarudiwa kutangazwa katika wakati wa kawaida, na programu hiyo inaendelea kuuzwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini yeye bado hajaona faida itokanayo na mkataba huo. Wakurugenzi wa FX wanaripotiwa kujaribu kumwambia Sheen kwamba gharama zisizokusudiwa zimezuia show kutotengeneza faida. Kufuatia hatua hiyo, Sheen amekutanisha timu ya mawakili na anataka kulipa fedha zake. Kama mkutano wake na wadaiwa hautaenda vyema, basi Sheen huenda akachukua hatua nyingine zaidi ya kisheria dhidi ya mtandao wa FX. Justin Bieber anaripotiwa kushtakiwa kwa dola 650,000 kutokana na kuakhirisha kufika kwenye klabu moja mwezi Agosti mwaka jana. JB alijitetea vilivyo kwenye Beach Club huko Montreal, Canada, baada ya klabu hiyo ilipotaka kuweka mambo sawa Kwa kushusha gharama kwa sababu celebrity huyo hakutangaza eventi hiyo kwenye mtandao wa kijamii. Aliahidiwa dola robo milioni wakati alipotia saini mkataba na kisha baadaye dola 175,000. Basi kabla hajasafiri kwenda huko Montreal, JB hakutokea na aliomba radhi washabiki wake kwenye mtandao.
Hello, hii ni VOA
VOA habari kwa Kiswahili.
Baada ya kumaliza ziara yake hapa Washington, Papa Francis
Pata habari, ripoti mpya,
Jambo muhimu zaidi,
uchambuzi wa kina. Angalia, soma na sikiliza. TV, simu ya mkononi, radio. VOASwahili.com.
This spring, four families have one day to reconnect.
You guys are supposed to be in Texas.
To embrace what's new.
This is so exciting. Your first sleepover with Dad and his new, person.
You want us to call her Mom too?
No. No, absolutely not. I would say ma'am is good.
And to prepare
Do you have kids? Career keeps me busy.
for some big surprises.
Who should I make it out to?
On April 29th, get ready for the mother of all comedies.
Tanner, no, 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 not on her bag.
Jennifer Aniston, Kate Hudson, Julia Roberts, Jason Sudeikis.
Dad!
Happy Mother's Day.
Hey, Mikey, did you know the Indians that used to live around here thought this place was haunted? Legend says that the guardians of their spirit world lived in the rocks.
Hey, buddy, do me a favor. No bags on the table, Mikey. Remember?
Michael's been acting strangely.
Can you tell Michael to stay out of my room? Keeps leaving dirty hand marks everywhere.
Don't put your hands in this, honey.
Oh my God.
Getting angry doesn't help. You're scaring him.
He's scaring me.
1, 2, 3, 4, 5.
Am I going to have those changes before the show or after the show?
You just point the camera my direction. We'll figure it out together.
So simple and yet so moronic.
The show is Money Monster.
Who's that guy on camera two?
My thumb comes off this trigger, we all explode. You lost a lot of money.
Lost everything I got.
You need to get some real answers right now.
You have no idea how high this goes.
These guys could expose everything. Take the shot! They're shooting at me, not you.
3, 2.
Oh my God.
Money Monster.
I know what you are. I know where you came from. Poor sweet little cub. I'll keep you close. Let go of your fear now. And trust in me.
You chose the wrong side.
Angelina Jolie hivi majuzi amezungumza mjini London pale mtu mmoja alipomuuliza kuhusu mtazamo wa Donald Trump kwa Waislamu. Basi celebrity huyo kabla ya kujibu alifumba macho na kuinamisha kichwa chake chini. Kisha alisema Marekani imejengwa na watu kutoka duniani kote wakijumuika pamoja kwa uhuru, hususan uhuru wa dini. Hivyo basi ni vigumu kusikia hili kutoka kwa mtu ambaye anafanya juhudi kuwa rais wa Marekani. Jolie alikutana huko akizungumzia matatizo ya wakimbizi duniani. Jay-Z na Beyonce, yani mtu na mkewe, hatimaye wametengeneza albamu ya pamoja. Macelebrity hawa maarufu duniani wamerekodi kisiri albamu hiyo ambayo ipo tayari kutoka mtaani kwa njia ya streaming kupitia kampuni ya Tidal inayomilikiwa na Jay-Z. Haijafahamika ni muda gani wawili hawa wametumia kutengeneza albamu hiyo mpya, lakini Beyonce aligonga vichwa vya habari duniani hivi karibuni pale alipotoa albamu ya Lemonade mwezi uliopita. Wawili hawa walishawahi kutoa nyimbo pamoja ikiwemo Bonnie and Clyde, Crazy in Love na Drunk in Love. Naam, hivi majuzi kati tu tuzo za muziki za Billboard ziliwatambua waimbaji bora. Mwimbaji Abel Tesfaye anayekwenda kwa jina la jukwaani The Weeknd alipata ushindi mnono kwenye tuzo za muziki za Billboard 2016. Hakuimba siku hiyo, lakini aliondoka na tuzo 8 ikiwemo ya Top Hot 100 Artist na pia mwanamuziki wa juu wa miondoko ya R&B. Wengine ni Adele alishinda mwimbaji bora wa juu, mwimbaji mwanamke anayeongoza na yumo kwenye orodha ya waimbaji 200 wa juu wa Billboard. Rihanna alishinda tuzo ya mafanikio kwenye chati za Billboard ambapo mashabiki wake walimpigia kura. Justin Bieber alichukua tuzo ya mwimbaji bora mwanamme. Tuzo ya wimbo 100 wa juu ilikwenda kwa Wiz Khalifa akishirikiana na Charlie Puth katika kibao chao See You Again. Wengine walioshinda tuzo usiku huo ni Fetty Wap, kundi la One Direction, Taylor Swift, Drake, David Guetta na wengine wengi tu, lakini muda hauturuhusu kwa sasa. Tuzo za muziki za Billboard zilikuwa za mafanikio kwa waimbaji wengi wanaotoa nyimbo zao kwa njia ya streaming, na hivi ndivyo walivyoandika baada ya kushinda tuzo zao. Ujumbe wa shukran kwa mashabiki, hali kadhalika kwa waandaaji. The Weeknd aliandika hivi. Rihanna alitweet namna hii. Justin Bieber aliandika namna hii. David Guetta alitweet hivi. One Direction waliandika maneno haya. Kama kawaida, ninakuletea masuala ya fasheni kwa macelebrity, pamba za kisasa zilizovuma kwenye tuzo za muziki za Billboard huko Las Vegas. Ciara ndivyo alivyong'ara usiku huo. Gauni lake limeendana na kiatu chenye mchuchumio bab kubwa. Kesha akiwa ndani ya Gucci. Kelly Rowland na mambo ya Labujwazi. Zendaya na mapigo ya Calvin Klein na marembo ya John Hardy. Ariana Grande ndani ya vazi la Versace na viatu vya Giuseppe Zanotti. Britney Spears ndani ya pamba ya Reem Acra na kiatu cha Shoes. Demi Lovato kapiga kitu kiitwacho Chanel. Heidi Klum ndani ya vazi la Alfredo Villalba. Mtazamaji, nini maoni yako kuhusu washindi wa tuzo za muziki za Billboard 2016? Tuandikie kwenye moja ya mitandao yetu kama inavyoonekana kwenye luninga. Shukran mtazamaji kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi na kushukuru tena kwa kuwa nami katika Zulia Jekundu na VOA Swahili. Tukutane tena juma lijalo. Kwa sasa ninakutakia weekend tulivu.